Ni msafara wa mbunge wa jimbo la Kaliua Mheshimiwa Aloyce Kwezi akifuatilia mradi wa ujenzi wa kituo cha afya. Hapa ni kituo cha afya Usinge kitakachohudumia wananchi wa kata mbili ya Usenye na Usinge. Mafanikio haya yanatokana na mbunge kuiomba kampuni ya ununuzi wa tumbaku JTI kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi huu.
Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa usimamizi wake mzuri, lakini niwapongeze sana wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chacha Matiko pamoja na mkurugenzi mtendaji Bwana Jerry Mwaga, baraza letu la madiwani, watumishi kwa umoja ambao tunaendelea nao na Chama cha Mapinduzi kama nilivyokuta hapa. Kwa tukifanya kazi kwa pamoja, chama, serikali na sisi wawakilishi, ndio matunda yake mnayaona haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Niwapongeze sana kamati ambayo inasimamia hapa kwa kazi nzuri ambayo imeendelea nayo. Mpaka sasa hivi tumebakiza milioni 337.5. Sio hela ndogo, ni lazima majengo yote haya yakamilike. Isipokuwa niwaombe tu muongeze kasi kuhakikisha wananchi wa kata hii kubwa ya Usinge na wananchi wa kata hii kubwa ya Usenye wanasubiri sana kwa hamu kutibiwa kwenye hiki kituo cha afya. Na mimi kama mbunge tayari michakato yangu ni kuhakikisha naanza kutafuta ambulance kubwa ambayo itakuwa hapa ili kuweza kusaidiana na hospitali ya wilaya ambayo sasa hivi na yenyewe tuko hatua za mwisho, tutaenda kuitembelea leo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa umoja huu na niwaombe tuendelee sana kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
Hapa Mheshimiwa Aloyce Kwezi anaweka neno. Anayaomba makampuni mengine ya ununuzi wa tumbaku yaweze kuiga mfano bora uliofanywa na kampuni ya JTI kwa maana ya kushiriki katika miradi ya maendeleo.
lakini tuipongeza na kampuni ya GTI kwa jitihada kubwa sana ya kutoa fedha hizi, na tuyaombe makampuni mengine yaige tabia hii. Wapo Alliance One, tunategemea kabisa na wenyewe waguswe kama ilivyoguswa hii kampuni kwa kuweka milioni 500 hapa kwa kusikia agizo la serikali. Na ni makampuni yote yanatakiwa kufanya kazi na jamii kwa kusaidia jamii zote, kwa sababu wanafanya biashara ya tumbaku. Sisi tunalima, tunauza kwao, wanapata faida. Ile faida, sehemu ya faida lazima irudi kwenye jamii kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niombe makampuni mengine yaige mfano mzuri wa nani? Wa GTI. Ninawaomba Grand Tobacco Limited, Majefa pamoja na Hawa Alliance kuangalia kwamba bado sisi tunahitaji huduma za nini? Za jamii. Masuala ya elimu tunahitaji mambo ya afya kama haya. Basi sio mbaya na kata hazijakamilika huko tunakoelekea, ili wahakikishe na wenyewe wanasaidia kama jinsi ambavyo tunaweza tukatarajia. Lakini zaidi ya yote niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri. Ndugu zangu, mimi nimepita humo, nilikuwa naangalia ubora wa majengo, na hilo ndo la kwangu kubwa la kwanza. Lakini ubora wa majengo yanayojengwa hapa ni ubora mzuri sana. Na wahakikishieni kabisa kwa majengo haya tunapojenga lazima tutegemee yatafika kwenye kuanzia miaka 100 na kuendelea. Sio jengo la siku mbili kwamba litapata shida, hapana, kwa majengo ambao na ubora ambao nimeuona. Kwa hiyo nirudie kusema mimi kama mbunge tutaendelea kutafuta resources, kutafuta fedha ili kuendelea kusupport. Hata Usenye jipange na wewe, tukianza kituo cha afya kwako kule, ili wewe usije ukamjazia sana watu hapa.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kukubali kutenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo cha afya cha Usinge. Kwa kweli naipongeza sana serikali na ninaomba izidi kutuangalia watu wa Usinge, kwa sababu katika maeneo ambayo tuko mbali na huduma ya wilaya ni kata ya Usinge. Kutoka Kaliua kuja Usinge ni mbali mno. Kwa hiyo watu walikuwa wengine wanafia njiani, lakini pindi kituo hiki kitakamilika, basi naweka kwamba sasa tutaokoa maisha ya Watanzania wengi wanaoishi kata ya Usinge, kata ya Usenye, lakini na majirani zetu wa kata ya Nguruka au wilaya ya Uvinza. Pia nikushukuru wewe kama mbunge wetu wa jimbo la Kaliua kwa juhudi zako ambazo umeanza nazo kwa kipindi kifupi hiki. Kwa kweli nakupongeza sana na ninakuomba uendelee na juhudi hizi ili kuweza sasa kuhakikisha Usinge yetu na wilaya yetu ya Kaliua basi inapata maendeleo. Baada ya kusema hayo, nishukuru kamati ambayo inahusika na ujenzi kwa kweli kwa juhudi kubwa na majengo yamekaa vizuri. Na washukuruni sana na naomba kwamba sasa juhudi ziendelee ili kusudi majengo yaweze kukamilika kwa muda mwafaka.
Mimi niseme kwamba hongera sana Mheshimiwa mbunge na kamati yako kuja kututembelea katika miradi yetu miwili, kituo cha afya pamoja na sekondari ya Usenye. Mimi niseme kwamba kamati ya ujenzi iliyoko hapa iko vizuri sana, niipongeze, hongera sana.
Na niseme muendelee kuwa na uzoefu huu na usimamizi mzuri kwa maana ya kumaliza mradi wetu wa kituo cha afya wenye kuhusika na kata mbili, Usenye na Usinge. Sitakuwa na mengi sana, niipongeze serikali kuu kwa kutupa hizo milioni 500 ili tuboreshe hizi vyumba vyetu vya afya. Niseme kwamba ni asante sana, bado tunahitaji kutuunga mkono ili tuweze kufanya.
Kutoa pongezi kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kaliua kuweza kusimamia miradi ambayo inaendelea katika jimbo lake. Vile vile nitoe pongezi kwa kamati ya ujenzi na uongozi kabisa wa kata nzima ya Usinge kuweza kupokea hiyo pesa kutoka serikali kuu na kuweza kuisimamia, kwa sababu tukija kuangalia mradi umeanza takriban miezi miwili tu iliyopita, mpaka sasa hivi wamefika hatua nzuri kidogo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi,